Shamra shamra za mapokezi yake yatafanyikia pale Ikulu na atapokelewa na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Baada ya hapo, ratiba itakayofuata itakuwa ni ratiba ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu kama mnavyofahamu hivi karibuni Sudani ya Kusini imeruhusiwa kujiunga na jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Hivyo basi kesho ziara ya Mheshimiwa Salva Kiir ni muhimu na ni ya kipekee kwa ajili ya kusaini mkataba wa kuingia kwenye jumuiya yetu rasmi. Kwa hivyo shughuli zitakazofuata pale Ikulu zitakuwa ni shughuli za jumuiya, na baada ya hapo tunategemea marais wetu wawili watoe tamko la pamoja kukubalika na kuingia rasmi kwa Mheshimiwa Salva Kiir na Sudani ya Kusini kwenye jumuiya ya Afrika Mashariki. Sudani Kusini ina fursa nyingi za kiuchumi ambazo zinaweza kuzifaidisha nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania endapo mipango madhubuti itawekwa na kuzichangamkia. Hivyo sisi kama wizara tunatoa hamasa na tunashukuru kwa uamuzi wa viongozi wetu wa kuruhusu Sudani Kusini, kwa sababu tunajua kuna fursa nyingi ambazo zitajitokeza. Fursa hizo ni pamoja na zile za kibiashara, kwa kuwa karibu kila bidhaa inayotumika Sudani Kusini inaagizwa kutoka nje ya nchi hiyo.
Mila zetu na desturi zetu.